Tulishamaliza kazi mbele ya JKT Tanzania. Tulishamaliza kazi mbele ya JKT Tanzania. Safari yetu ni kwenda Shinyanga, ambapo huko tunakwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho. Sasa huko Yanga ameahidi kwamba wanaenda kuondoka na ushindi ama lazima waibuke na ushindi, kwa mujibu wa kauli ambayo imetoka kwenye kamati ya mashindano, kamati ya masuala ya usajili ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na kupania kufanya kweli katika mchezo huo wa kombe la FA utakaopigwa siku ya Jumanne ya wiki ijayo nazungumzia. Na kama Yanga watafanikiwa basi watatinga hatua ya nusu fainali, nafikiri itakuwa ni hatua ya nusu fainali, na baada ya hapo atakwenda fainali kama ataendelea kuweza kuziondoa timu watakazokuwa wanakutana nazo kwenye kila hatua. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali. Bado kuna taarifa nyingi tu ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, pia mtu mwingine yote wa karibu, lengo likiwa ni moja, sote kuweza kufahamishana kila ambacho kinaendelea. Simba bwana walipiga pira moja la hatari sana walivyokuwa wanacheza na Kaizer Chiefs siku ya jana pale, na Simba wanasema kwamba bwana, hizo ndo salamu zao kwenda kwa majirani zao Yanga ambao wamepania sana kwenye ligi pamoja na kombe la FA ambako pia Simba wanashiriki. Sasa nguvu zote sasa hivi zimeelekezwa huko. Sasa sio topic tunayoizungumzia wala sio taarifa nayokufahamisha. Nayotaka nikufahamishe ni kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho wameweka wazi hesabu zao kuhusiana na kombe la FA ambalo wamepania pia kuweza kulichukua taji hilo, au wameweka wazi kwamba msimu huu lazima walichukue. Na kumbuka bingwa mtetezi pia wa kombe hilo ni Simba Sports Club. Kwa hiyo unaweza kuona kibarua hapa, na huenda timu hizi zikakutana hatua za hapo mbele kwenye mashindano. Sasa kwa mfano zikikutana kwenye hatua ya nusu fainali kwa mfano, Simba na Yanga wakakutana, maana yake ni kwamba hapo mmoja lazima ataondoka, halafu mmoja ndo atabaki kwenda fainali. Tusubiri tuone kama itatokea hivyo, basi huenda kama ni Simba au ni Yanga, basi malengo yanaweza kuweza kutimia hivyo. Na hiyo wameeleza kulingana na kile walichokifanya pale jijini Dodoma walivyoshinda dhidi na JKT Tanzania. Ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na Yanga wamesisitiza na kuweka wazi kwamba hesabu zao kubwa ni kwenye mchezo wa kombe la shirikisho sasa hivi sasa dhidi yao na Mwadui. Hicho ndicho ambacho wanakiangalia zaidi, mchezo unaopigwa siku ya Jumanne. Na pia Yanga wameahidi kuweza kupeleka furaha kwa mashabiki hao wa Jangwani. Yanga ilitinga hatua ya robo fainali ya kombe hilo la shirikisho ambalo bingwa wake mtetezi kama ambavyo nimeshakwisha kuweza kufahamisha. Kwa hiyo wakifanikiwa kuwafunga Mwadui, maana ni kwamba wanatinga katika hatua ya nusu fainali. Engineer Hersi Said ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Engineer amesema kwamba wanahitaji kwenda kupata ushindi mbele ya Mwadui ili kufikia malengo ya kutoa ubingwa wa kombe hilo la shirikisho. Wanahitaji matokeo ya ushindi ili kufanikiwa kuweza kulitoa taji hilo la kombe la shirikisho. Na mnukuu hapa anasema hivi: tulimaliza kazi mbele ya JKT Tanzania. Safari yetu sasa ni kwenda Shinyanga ambako huko tunakwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Mwadui. Bado malengo yetu ni kufanya vizuri na nafasi ipo kwa sababu wachezaji wapo tayari. Sawa, Anasema bado malengo yetu ni kufanya vizuri na nafasi ipo kwa sababu wachezaji wapo tayari. Ni kauli ya engineer Hersi Said kuhusiana na mchezo huu ambao wataupiga siku ya Jumanne katika uwanja wa Kambarage pale, na mshindi wa mchezo huo Atakutana na mshindi kati ya Biashara United au Namungo. Haya, bado huenda basi wakakutana huko fainali, kwa sababu kama Yanga atashinda basi atakuwa na msubiria Biashara United mchezo na Namungo. Kama atakayemfunga mwenzake basi atakutana na Yanga. Alafu kule Simba sasa maanake ni kwamba na yeye ataangalia kule timu ambazo zitashinda. Kwa hiyo huenda fainali zikaikutanisha Simba pamoja na Yanga, mambo yakaenda hivyo au mambo yatakuwa vizuri zaidi. Na ile kiu ya mashabiki ambavyo pia wamekuwa wakitamani sana kuweza kuziona timu hizi. Na kumbuka msimu huu hata kwenye ligi kuu bado hazijacheza ule mchezo wa pili kwa sababu ya kile ambacho kilitokea. Mchezo ulikuwa upigwe siku ya tarehe 8 ila haukuchezwa. Sasa unasubiriwa kwa hamu. Kwa hiyo huenda tukashuhudia dabi ya pili kwa msimu huu. Dabi itakuwa ya tatu. Dabi ya kwanza alikutana kwenye Kombe la Mapinduzi, alafu dabi ya pili ikawa kwenye mchezo wa ligi kuu, na hii ya FA huenda ikawa dabi ya tatu kama watakutana Simba pamoja na Yanga kwenye mashindano hayo ya FA. Maandalizi yako vizuri na baadhi ya wachezaji wameanza kutajwa kurejea ama wameanza kupona, wale waliokuwa wakisumbuliwa na majeraha. Taarifa zinaeleza kwamba wameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kuweza kurejea katika kikosi cha kwanza, na huenda kocha akawajumuisha katika kikosi hicho kitakachosafiri mpaka pale mkoani Shinyanga siku ya Jumanne atakapokuwa akicheza mchezo huo wa kombe la FA. Sawa, muda wa kukupa big up sasa ambayo unatufuatilia, Mwinyi Juma Mwinyi, haya Mwinyi Juma, asante sana na nikutakie maisha mema huko ambako nimekupeleka. Alafu Pablo Kapili, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Salvatori Mtunga, pia big up sana kwako. Big up kwa Sadam Ngetuya, Sadam Ngetuya, big up kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu pia big up kwa Hisan Haj, Yohana Msangi, big up pia kwa Emmanuel John Musa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up kwa kila moja mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Maoni yako ni muhimu sana, ukiandika nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo.